Palikuwa na watu waliokuwa na uwezo wa kubeba au kusapoti kazi yake, safari yake ya kuzunguka. Kwa hiyo Yesu hakuzunguka bure, alikuwa na watu waliokuwa wakibeba, wakisapoti huduma aliyokuwa anaifanya. Watu hawa walikuwa wanamsindikiza, na utaona katika kitabu cha Luka Biblia inaeleza watu waliokuwa wameshikilia mzunguko wa Yesu. Kwa hiyo hata Yesu alipokuwa duniani, anaenda vijiji na vijijini, anaingia anatoka, kuna watu walikuwa wamebeba huduma hiyo. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Luka 8:1-3, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale teleshara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyotolewa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herodi, na Suzana na wengine wengine waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo kumwona Kristo akitembea anahubiri Injili, palikuwa na watu waliokuwa wanasapoti huduma, watu waliokuwa. Kwa hiyo sasa nataka kusema kitu gani? Tunahitaji kuomba wote pamoja, kwa sababu huduma kadri inavyozidi kupiga hatua inahitaji watu ambao wanaweza wakasapoti, watu ambao wanaweza wakasukuma habari njema, watu ambao kuna watu, namna gani tutafika vijijini, namna gani tutafika katika miji. Hatutafika hivi bure tu. Tunahitaji watu, huduma inahitaji watu, na hawa watu ndio watenda kazi katika shamba la Bwana, na hawa ndio watakayosapoti huduma. Sasa Biblia inasema ili kuwapata hawa watu, mombeni mwenye kazi atawaleta. Sasa nauliza swali ya kwamba ni kwa sababu gani Mungu kakuleta hapa? Hiyo ndio swali la kujiuliza. Kwa nini Mungu amekuleta hapa? Kama Mungu amekuleta mahali hapa, kuna kitu ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako. Na kama kile kitu hakipo, unahitaji tumwombe Mungu ili kwamba Mungu akupe kile kitu. Kwa sababu Mungu ana wote waliokuwa wanamzunguka Kristo ndio waliokuwa msaada wake. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda vijiji na vijijini kwa sababu kuna watu walikuwa na pesa. Kuna watu walikuwa na pesa, na hiyo pesa kazi yao ilikuwa ni kusapoti. Kama leo tunakuwa na huduma ambayo tuna maspika ya zamani, tuna vitu vya zamani, ni kwa sababu bado hakujatokea watu watakayekuwa na uwezo wa kutoa. Kwa hiyo sio aibu, tunahitaji kuelezeana ukweli ili kwamba tunapofika muda tumwombe Mungu ili Mungu afungue. Tunahitaji kukubaliana na hali fulani kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kazi ni kubwa, lakini watu wa kutenda hiyo kazi ni wachache. Mwombeni mwenye kazi atume watenda kazi. Kwa tunahitaji kumwomba Mungu ili watu watakayotenda kazi, sio tu kwa kuombea watu. Kuna watu pia watenda kazi kwa pesa yao. Inahitaji kuwa watenda kazi kwa pesa, kwa sababu hatuwezi tukawa na hiyo kamera kwa kuhubiri injili tu. Kuna watu wametoa pesa, kamera imenunuliwa. Kuna watu pia wanatenda kazi usiku, wanaomba, na hawa pia ni watenda kazi. Mtu mmoja asema amen. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo kanisa ili lipiga hatua, tunahitaji kukubaliana kwamba kuna mahali ambapo tuko dhaifu, ili kwamba tumombe Mungu na Mungu aachilie baraka zake. Mtu mmoja anasema amen. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo ukimwona Yesu anaenda anaingia kijiji hiki anafundisha, Yesu alikuwa hawazi atakula kitu gani, kwa sababu kuna watu walikuwa wameshabeba tayari maisha yake ya kula. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kuna watu walikuwa wameshabeba maisha yake ya kula. Kama Yesu anaenda vijiji, anavuka, ana uhakika kabisa ya kwamba nina mali popote nitaingia, kuna watu wanayosapoti safari yako. Kwa injili ilifika vijiji na vijijini kwa sababu kulikuwa wanawake wenye uchumi mzuri, kulikuwa na watu wenye uchumi. Kwa hiyo ili huduma hii iende mbele, maombi pia hayatoshi. Tunahitaji kumsihi Bwana alete watu wa uchumi. Hatuwezi ukaingia redioni kwa kunena kwa lugha.
Unahitaji, tumeenda na Oswald jana mahali fulani hivi kwa ajili ya kuelekezwa tu namna ambavyo tunaweza yani kutengeneza tu mambo ya mitandao, namna ya kwanza kuposti vitu katika hali ya kisasa. Tulipomaliza tu pale, ele walioniomba, yani kueleza tu utafungua hivi hivi, ele walioniomba waliniomba 50,000. Yani kwa kueleza tu 1 2 3, waliomba 50,000. Maana yake kama huna hiyo 50,000 hawezi ukamwambia oh, kwa jina la Yesu nifungulie, au kwa jina la Yesu YouTube funguka. Haiwezekani. Hivi kwa mtu wote amenyelewa? Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Manake kama hiyo 50,000 haipo, kuyajua yale haiwezekani. Kwa kuna vitu Yesu amevifanya. Alikuwa na jeuri la kutembea kijiji na mjini, si kwa sababu ya bure. Ha? Alikuwa na uhakika wapo watu wanayosapoti huduma yangu. Na jioni ya leo kanisa nzima tunahitaji kumwomba Bwana. Kama wewe ndio yule mtendakazi wa uchumi, basi uwe ni wewe. Kama tutaomba kwa ajili yetu na tutaomba Bwana walete wale watu. Hatuwezi tukawa kanisa ambaye tuna spika za zamani tu. Leo inachomeka hiyo, leo inaungua. Nimekataa, nimemwambia Mungu leo sifundishi kitu chochote. Leo natamani tumombe Bwana, leta watendakazi. Nimechoka vitu vya zamani, nimevichoka. Hayo sio maisha. Watu wa kidunia, watu wa kidunia ndio wale. Angalia, nenda kwenye baa za watu utakuta vyombo vilivyopo ni vikubwa kuliko mpaka vya makanisani, kwa sababu Wakristo tunaamini sana zaidi maombi. Sikiliza, maombi ya mafanikio sawa, ni mazuri, tunahitaji kuomba watendakazi. Yesu Kristo, jambo la kwanza Mungu aliyomwandalia, alimwandalia watu watakayo support huduma yake. Hivi kwa mtu wote amenyelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Yesu ni Mungu katika mwili. Kwa nini awe lazima na watu wenye pesa ili wamsapoti? Kila muda tumbo lake angekuwa tunasema tumbo langu ja shiba, lina shiba leo shiba. Angekuwa anapiga tu linajaa, anapiga linajaa. Lakini hata yeye ilibidi kuwe watu wa kusapoti injili yake. Biblia inasemaje? Wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Wepo wapi watu hao? Hawa watu weko wapi? Wepo wapi Bwana Yesu? Kwa leo tunaomba Mungu alete au awafanye watu ndio nyinyi. Kama ni nyinyi, baraka kwa Yesu, utukufu kwa Yesu. Kama ni wengine, utukufu kwa Yesu. Mimi ninachosema, Mungu leta watendakazi wa pesa. Msiniangalie hivi kwa macho yenu. Nasema watendakazi wa pesa. Hatuna na haja ya kuendelea kujitia tu moyo kwanza kwa sasa hivi. Oh, sisi matajiri wa Bwana. Sawa, matajiri mnafanya nini? Matajiri. Tajiri anakasipika kamoja kameungua. Tajiri upya. Hiyo imeisha. Hii imeisha. Hivyo tumeelewana jamani? Sijui kasema leo apostle amekuja na nini? Leo ndo nimekuja hivyo. Leo nimekuja hivyo hivyo. Huduma inahitaji kwenda mbele. Huduma inahitaji kusonga mbele. Tunahitaji kwenda mbele. Tunahitaji kufikiria tumuombe Mungu nini. Sasa simlaumu Mungu kwa kitu chochote, kwa sababu alisema mavuno ni wengi ila watenda kazi wachache. Ombeni Mungu awape watenda kazi. Kwa hatuwezi tukamlaumu kwa sababu bado tulikuwa hatujaomba. Sasa leo tunaomba watenda kazi kama wale waliomsupport Yesu kwa mali zao.
Alisema nani atakuwa ananipa mimi ugali hapa? Nani atakuwa analeta samaki? Hamna kitu kama hicho. Wapo watu waliinuka na huduma ya Yesu ilipiga hatua kwa sababu kuna watu walijua wajibu wao. Mungu atusaidie sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Yesu anasema mtafanya makubwa kuliko niliyofanya. Ameenda vijijini kuhubiri Injili. Sisi tumeenda vijijini kwa mimi sijaenda. Kwa sababu ili uende kijijini unahitaji uwe. Sio kwenda kijijini kupiga tu kinani mdomo bule bule. Alipokuwa anatembea Yesu, kamati lipo nyuma. Kamati lipo nyuma. Ndio maana Yesu alikuwa hagombani na watu kuhusu mambo ya sadaka. Ndio maana umeona leo baada ya watu kwenda bila chochote nyuma, ugomvi mkubwa sadaka. Ndio maana wachungaji sasa, kwa sababu anahitaji kitu fulani na hakipo, atatafuta namna gani ya kupiga kwa ajili ya kuchukua kwa watu. Wewe roho ya mauti, bash ega milioni 1. Wewe tafuta 500,000. Wewe tafuta 600,000. Hey, wachungaji matapeli? Hapana. Nyinyi wa Kristo zaidi, na nyinyi mnapenda kutishiwa kwa ajili ya kufanya. Nikwambie ukweli, asilimia ya watu waliokoka na zaidi wa Kristo, ili ni kitu ambacho alikuwa anakiongea mtu mmoja hivi, alikuwa anasema ili wafanye njoo mauti, na zaidi kitu kikubwa kinakalaka ni mauti, kwa sababu kila mwanadamu anaogopa mauti. Njoo mtoto wako mauti. Kisha mwambie mtu mauti, hata kilala ataona mauti, atajiona yeye ni mtu mzima, lakini anajiona yupo kwenye kagereza kajeneza ka mtoto mdogo. Mimi mtu mzima, kichwa ndio kiko kwenye jeneza ya mtoto mdogo. Wanamlazimisha wamkunje, wamweke kwenye kajeneza ka mtoto mdogo. Sasa ukishasema hivyo mauti, umetetemesha moyo wake. Sasa mimi natamani tutimize lile Bwana aliyosema, ombeni watendakazi, Mungu awalete. Wale ambao mimi sina haja ya kumtishia mtu, lakini watu watakayokuwa na wajibu wa kufanya kwa ajili ya habari njema ifike vijijini, watu watakaosema sasa tupo tayari kusupport mchungaji, tunakusupport uende vijijini ukahubiri injili. Si tu kwenda vijijini tu kuhubiri na kurudi, mnaenda kijijini mnatengeneza na kanisa na mchungaji, watu wanaendelea. Watu wanakufa vijijini huko. Kama Dar es Salaam ina shida hivi na wachungaji ni wengi, sasa fikiria vijijini ambapo hakuna wachungaji, kuna vitu gani vinavyotokea? Kama watu waliopo mjini wana maroho yanawafuatilia kila siku na kila muda na wanafunguliwa, fikirieni watu waliopo kijijini kabisa, hao watu wao wakoje? Maana yake tunahitaji kufanya hivyo. Sasa kwa ajili ya kufanya hivyo tunahitaji tumwombe mwenye kazi alete watenda kazi, na hao watenda kazi wawe wa makuta, pesa. Sasa yawezekana yule mtenda kazi ndio wewe. Na jioni ya leo katika kuomba Mungu akakufungulia milango ya uchumi. Lakini Mungu akikufungulia milango ya uchumi usije ukawa kama wale wengine. Baada ya Mungu kuwafungulia milango ya uchumi wameondoka. Eti mwingine ananitumia message, baba samani kwa sababu nilikuwaga nitakuja kanisani na sijaje. Nikamwambia, kaa kijana, wewe ndio unaniaga mimi leo. Eti samani kwa sababu sijaja kanisani. Nikamwambia wife, nikamwambia huyu kijana akacheza na mimi. Nikamfuta kwenye group ya kanisa. Nikamfuta kwenye group zote nilizokuwa nazo. Nikamwandikia message, nikamwambia kijana, songa mbele.
Zamani ulikuwa unabembea, unakuja. He, he, he. Sasa hivi unaniambia eti nilikuaga kuja kanisani. Ulipokuwa unakuja mwanzoni, ulikuwa unamwambia nani nakuja kanisani? Hizo ndo tabia ya kulumbili. Lakini ninachofurahia ni kwamba mali mmoja napopotea, Bwana huwa analeta watano. Yaani mali mmoja anapokuwa anajiinua, Bwana huwa analeta wangapi? Na miongoni mwa wale watano ni maombi yangu na wewe katikati yao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Sasa jana hakujua nilikuwa nimekaa na kijana wangu mmoja hivi. Akampigia simu. Vipi? Sijui nini na nini. Usimwambie apostle kama nime. Sasa simu ilikuwa kwa sauti kubwa sana. Nikacheka sana. Nikasema bado 700,000 tu ndio inakuchanganya kichwa kweli. Sasa wanayopokea milioni 5, 4, 6, 3 itakuwaje? Dunia ina mambo. Lakini katika haya yote hatuwezi tukamlaumu mtu. Mimi huwa natafuta sehemu kama hizi kumwomba Mungu ainue watu zaidi. Hata wewe siku Mungu atakapokuinua, hata kama na wewe utakimbia, utamshukuru Mungu tu. Ila ukumbuka ukiondoka kuna watano wanainuka. Mmoja, watano wanafanyaje? Wanainuka. Watenda kazi na nini? Na uchumi wao. Ndio maana sasa hivi pastor, watu wote wanaosali makanisa mengine tofauti na Jerusalem, sitaanza kuombea uchumi. Ndio. Watu wote ambao wanaokuja kanisani hapa kutaka uponyaji na hivi vingine ndo kuombea, nitaomba. Lakini kuhusu uchumi, kama si mwana Jerusalem, sitakuombea. Bora kuwa mkweli. Apone, asife, akae. Kinachohusu uchumi, nenda kwa mchungaji wako. Ndio. Yaani hiyo ndio nilicholiona nikasema, oh, unapigia maombi akisha kupata tu anaanza, niende kwa sasa hivi naangalia, mwanangu kweli huyu. Sawa. Pambana. Lakini kwa yoyote akije, anaumwa, ana nini, nitaomba. Akisema tu baba mimi uchumi, namwambia uchumi endelea. Tumsi zaidi Bwana. Hivi tumeelewana? Ila kwa kila kitu nitaombea, kila kitu nitamwombea, kila kitu nitaomba, ila kinachohusu uchumi, oh baba sina kazi, mwambie mchungaji wako endelee kukuombea. Ah, unajua neema inatofautiana. Nikamwambia hiyo hiyo ya kule kwa mchungaji iko vizuri, ni tofauti pia na ya kwangu. Lakini ukiwa unaumwa, ukiwa una shida zote, nitakuombea. Sasa kama na wewe ulikuja kafikiria mwisho ya ibada hapo nitamwendea niwaambie uchumi, endelea kwanza kufanyaje? Bwana anaweza akafanyaje? Nitawapa sasa hivi nifunge na kulia kwanza kwa ajili ya wanangu watakayoelewa uchungu wa Jerusalem Apostolic City. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo kila kitu ni hivyo. Nitaomba. Jamani, tumeelewana vizuri? Ehe, ukiaja na rafiki yako jirani, Ukimwona tu anasema mchungaji wako nimemwambia, kaniambia niendelee na kuja kwanza. Kumbuka ameniambia jambo la nini? Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wana shida kweli kweli kabisa. Kwa hiyo katika haya yote tunamsihi Bwana kusudi Mungu afanye jambo katika maisha ya watu. Na baada ya yote ninaamini Mungu atafanya kitu kizuri. Amen. Na kuomba usimame juu tu. Bwana uliye waita takatifu wako wawe mitume wachunga lishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole wa kunena siye kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, nitume na mimi Bwana, kama ulivyotuma. Habari ya msamaha ni kutubiwa, ni wahubiri wako sana waliopotea, wokovu wake Bwana aliyewafilia. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Upo tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Utamwambia Mungu, wewe uliosema niombe na utawaleta watendakazi, na hata mimi ni mtendakazi katika shamba lako. Naomba Mungu ufungue nguvu yangu ya uchumi ili nikutumikie na uchumi wangu. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu. E Mungu wa neema, Biblia inasema kazi ni kubwa, mavuno ni mengi, ila watenda kazi ni wachache.
Ee Mungu wa neema, Biblia inasema kazi ni kubwa, mavuno ni mengi, ila watenda kazi ni wachache.
Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, jioni ya leo Yesu amesema tuombe, naye atatuma watenda kazi.
Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, jioni ya leo Yesu amesema tuombe, naye atatuma watenda kazi.
Jioni ya leo ninaomba kwa ajili ya maisha yangu.
Jioni ya leo ninaomba kwa ajili ya maisha yangu.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, umenileta ndani ya kanisa hili, umenileta ili mimi niwe faida, ili mimi niwe faida, nisapoti kazi yako, nisukume kazi yako yende mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, umenileta ndani ya kanisa hili, umenileta ili mimi niwe faida, ili mimi niwe faida, nisapoti kazi yako, nisukume kazi yako iende mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, fungua, fungua uchumi wangu, fungua uchumi wangu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, fungua, fungua uchumi wangu, fungua uchumi wangu.
Piga makofi yako, piga makofi yako, omba, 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 piga makofi yako, omba, omba, mwambie Baba, ninaomba unifanye, nifanye chombo, nifanye chombo, nifanye chombo, nifanye chombo ambacho kitakachokuwa tayari kusukuma kazi yako. Ninaomba Bwana, rapapapa shandarabababa yandarabababasha rapapa yakarabosata. Mwambie Baba, mwambie Baba, ninaomba unifanye chombo, nifanye chombo e Bwana, nifanye chombo e Bwana, nifanye chombo e Bwana. Nahitaji Bwana wa rehema kuwa mtenda kazi. E Baba, e Baba, rapa pa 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 reka parabosakapa. Mwambie Baba, ongeza, ongeza uchumi wangu nikutumikie Baba, ongeza uchumi wangu, ongeza hatua yangu. Omba, omba, omba kwa imani, omba kwa imani, inawezekana. Omba kwa imani, inawezekana. Rapapapa sandarabakapa ekamandorobosakapa rabakorobosente rebakapa ya baba. Omba, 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 rapapapapapa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa ajili ya uchumi wako. Piga makofi yako, omba, mwambie Baba, ninaomba ufungue milango, ninaomba e Bwana rapasakatoyaba ekapayabasanta emandarabakapapa. Mwambie Baba, ongeza mipaka yangu, ongeza Bwana wa rehema, nahitaji mpaka wangu uwe mbali ili kwamba nikutumikie. Oh, kwa jina la Yesu, oh, kwa damu ya Yesu. Mungu atajirishaye watu, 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 Mungu atarejeshaye walio wake, Mungu atarejeshaye walio wake. Wewe unayotayarisha, wewe unayofanya watu kuwa matajiri. Oh, ninakuomba e Bwana, katika damu ya Yesu, ninakuomba e Bwana, raba sandara baba Baba, wanayofanya kazi mishahara yao iongezeke katika damu ya Yesu. Wale wanayotenda kazi Baba, ni maombi yangu jioni hii ya leo Baba, ni maombi yangu jioni hii ya leo, wanayotafuta kazi, oh Bwana wa rehema, ekabradabosa emakapradabosha emakapradabosha ramantokosaya eprada santera Yandarabo, Reba Kapradabosha, Reba Baba Baba, Rapakandorobosha, Ribando Sekera, Rosa Pradelende, Luka Pradabosa, Yemande Sekerebo, Lumande Sokoria, La Pradabo Santa, Ema Kapradababa, Roketerebesa, Lumande Rebosete, Rabakuria Basanda, Emanda Kapradego, Reba Satarabakapa, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, Emanda Rabakapa, Ekandarabakapa, Ekandarabakapa. Wewe ni mtenda kazi katika shamba la Bwana, wewe ni mtenda kazi katika shamba la Bwana. Ekandarabosakapa, kabla watenda wengine unahitaji kuomba kwanza. Ekandarabakapa, omba, mwambie Bwana, mimi ni mtenda kazi katika shamba lako. Ekandarababa, Baba uchumi wangu, Baba pesa yangu, omba mwambie Baba, Baba uchumi wangu, Baba pesa yangu. Hivi kuna mtu anaomba, omba kwa damu ya Yesu, mwambie Baba tena, emandakapapapa, Baba pesa yangu, Baba uchumi wangu, nahitaji kukutumikia. Ekandarabakapa, kama wale wanawake wa Luka 8:1, nahitaji kukutumikia, nahitaji kukutumikia. Omba shujaa wa Bwana, piga makofi yako. Emandakapapapa, emandarabakapa, ikandarabosata, emandokotoyaba, rebebebebebebe, rebebebebebebe.
Yakapayara ekapradabosa kapa, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. E Bwana wa rehema, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, naomba kwa jina la Yesu, naomba kwa damu ya Yesu. Rebakatoyaba ekamandorobosa epradapapapa ekamantorobosa ekabradabosaka, naomba kwa jina la Yesu. Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, ekandarabababa endarabosakapa, miujiza ya uchumi, miujiza ya uchumi, miujiza ya uchumi. Baba shangaza, Baba shangaza katika biashara zao, emandarabakapa, katika makazi yao, erabosoto emakapradabo rabasakatoya emandarabakapa emandorobosaka emakapapapa emandarabosaya. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Nami naomba Bwana ekandarabosakapa, watu ambao Bwana watenda kazi ambao watakayokuja Bwana kujiungamanisha na hawa waliopo mahali hapa, watakayokuja Bwana kusapoti huduma hii ekandarabakapa na uchumi wao Bwana wa mbali na wa karibu, naomba kwa jina la Yesu Baba walete Bwana waje kukusanyika pamoja na wengine Bwana waliopo mahali hapa katika jina la Yesu. Rekandarabakapa, kama umesema tuombe, maana yake kazi Bwana imekuwa ni kubwa, sisi tumekuwa wachache, tunaomba tena wengine. O, kwa jina la Yesu, kama ulivyowaleta wote waliopo ndani ya huduma hii, naomba tena Bwana, leta tena wengine, leta tena wengine, leta tena wengine, waungane Bwana wa rehema, tukawe moja tena. Rekapayabasakapa, leta wa mama Bwana, leta wa baba Bwana, leta tena vijana wengine, leta tena wa baba wengine, leta tena wa mama wengine wenye uwezo kama huo Bwana wa rehema na baraka, wakusapoti tena, ili twende mbali, tuingie vijiji Bwana, tuingie vijijini Bwana, tutangaze habari yako. Ekamandorobosa emakamandaraba yandarababa repasokoto rebakamantora ekaprada baba rikamandarabaka. Mungu wa rehema na baraka, naomba kwa jina la Yesu Baba, leta tena Baba, leta watenda kazi rimakarabosaka wenye uchumi wa Bwana kwa ajili ya huduma hii Baba, leta Bwana rekandarababa watakayoungana na hawa wengine Bwana waliopo mahali hapa katika jina la Yesu kwa ajili ya kusapoti huduma hii katika jina la Yesu. Rebakorobosha ramantoko pride ekapapapapa, omba shujaa wa Bwana, omba kwa jina la Yesu. Remakamandorobosha rekamandorobosha. E Bwana wa rehema, ninakuomba Jehova, ninakuomba Jehova, ima mama mama eka baba baba eka mandorobosha eka brada baba eka mandorobosha. Omba shujaa wa Bwana, naomba Baba rekandarabosaka, leta tena Bwana, gusa tena Bwana, leta watenda kazi wengine Bwana wa rehema watakayoungana na hao waliopo mahali hapa na watakayoungana na wengine Bwana waliopo mahali hapa Baba, ongeza tena ekandarabakapa ekamandorobosa rimakapatorobo emakapradaba ikamandorobosa emakamandorobosa katika uchumi wao Baba, wakutumikie katika uchumi wao kama wale walio hapa wanavyokutumikia tena, kama walivyomo ndani wanavyokutumikia tena, walete wengine Bwana ekandarabakapa wenye mioyo kama yao wakukutumikia zaidi na uchumi wao tena kwa damu ya mwana kondoo. Imando sekete rapapapapa repatoido epasakapa Rapa ya kandorobosh reba santa yaba rika bradabosha rama kandorobosh rikandarababa. Piga makofi yako, wanze kukataa, sema nakataa roho ya umaskini ndani ya huduma hii juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu piga makofi, sema ninakataa roho ya umaskini haitanimiliki mimi ndani ya huduma hii, mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini rapa sokotoya, roho ya dharau, roho ya kudhalilika, roho ya kutupwa, omba kwa jina la Yesu. Rapa kayabosha emanda kapapa rekamandorobosha reba sokotoya remakamando ya papa papa ekandarabosa. Mungu wa rehema na baraka, Yesu Kristo wa Nazareth, reba sokotoya rapa papa papa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, Yesu wa neema, Baba nguvu yetu, rama sokotoya ekandarababa ekandarabakapa. Hebu piga makofi yako, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Huduma hii sio maskini kwa jina la Yesu Kristo, si huduma ya maskini, ni huduma tajiri kwa jina la Yesu Kristo, huduma tajiri. Naomba natangaza kwa jina la Yesu Kristo, huduma hii sio huduma maskini, ni huduma tajiri. Naomba na kutangaza katika damu ya Yesu, rekandarabakapa. Naomba na kutangaza, Zaidi na kuthibitisha katika jina la Yesu, huduma isiyo maskini ni huduma tajiri kwa mamlaka jina la Yesu. Rama sokoto yaba ekandarabababa repa sokoto yaba emandarabakapa ropo seketerebe ekamandarabakapa andarabakapa. Hata kama kuna watu waliotoka e Bwana kwenye familia maskini, hata kama kuna watu waliotoka kwenye familia isiyokuwa na mwelekeo wakaingia kwenye huduma hii, natangaza kwa jina la Yesu. Ndipo Bwana ukaniambia rikandarabosakapa, nitatenda nawe makubwa rikamandorobosaka. Baba Mungu wa rehema, waliokuwa wana vitu nitawapa kwa utukufu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa baraka, naomba kwa ajili yao watu waliokuwa wamelaniwa ya kwamba uwezo wakaajiriwa, walioweza boshakapa ya kwamba uwezo wakaenda, nami natangaza na kuongea kwa jina la Yesu Kristo rima sokoto yaba ya kwamba mambo haya yawafikie mema katika jina la Yesu. Yandarabosakapa emandorobosakapa, wote waliokuwa na nyayo ya kuwa vitu, ninatangaza kwa jina la Yesu, nyayo zao ni nyayo za baraka katika damu ya mwana kondoo. Rema sokoto ya emamandoshaya repokoto ya bra eseketorobo rabakamandoya rabapapapapa rekandorobosaka, wanayokanyanga kwenye huduma hii kwa jina la Yesu Kristo, maisha yao sio ya kawaida. Nakataa ukawaida, wao sio wa kawaida, wao sio wa kawaida, wao sio wa kawaida. Nakataa kwa jina la Yesu. Ramasokoto ya papa papa reka mandoroboko ramasakato ya bosaka remandarabosakapa. Piga makofi yako tena, uanze kusema kila roho inayofuatafuata huduma hii tunaisambaratisha. Omba kwa ajili ya huduma sasa. Omba, sema kila roho inayofuatafuata huduma hii, roho yote ya kichawi, mamlaka yote ya giza yanayofuatafuata huduma hii, hebu anza kusambaratisha. Piga makofi yako tena, omba kwa jina la Yesu. Omba, sambaratisha reba sokoto yaba emandarabakapa. Tunasambaratisha, tunasambaratisha, tunasambaratisha ekandarabakapa, kila kamba yote, kila kamba yote tunasambaratisha, kila mtego wote tunasambaratisha, kila mtego wa giza kwa ajili ya huduma hii. Omba kwa jina la Yesu, rapapapapapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasambaratisha kila kitu, wala kitekaa, wala kitekaa, wala kitekaa. Omba kwa jina la Yesu, omba, sema nasambaratisha kazi yote ya kichawi kuhusu huduma hii. Omba, sambaratisha, piga makofi yako, sambaratisha, sema ninasambaratisha kila kazi ya kichawi kuhusu huduma hii. Rama sakato yaba yandarabakababa, kila meza ya giza, kila meza ya kichawi yaliyokuwa yametegwa rikandarabakapa, kila mmoja wa kishetani uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya kuangusha, kwa ajili ya kutuangusha, kwa jina la Yesu Kristo tunausambaratisha, tunavunja meza zao kama vile Bwana alivyopindua meza yote ya kuzimu rikandarabakapa. Wakati ule e Bwana katika lile hekalu, Biblia yangu inasema ndipo akalipindua, nasi tunapindua kila meza ya kichawi, nasi tunapindua meza yote ya vichawi yaliyokuwa yamekusanya ili wafanye vikao rikandarabakapa, wakitaja kanisa hili, wakitaja huduma hii, wakitaja Bwana wa rehema, watoto wa Jerusalem Apostolic City, wote kwa jina la Yesu tunapindua meza yao, yaanze kupinduliwa sasa kwa damu ya mwana kondoo. Rapapapapapa, tunazipindua sasa. Hebu pindua, pindua, sema tunapindua meza za kichawi, tunapindua pindua baraza za kichawi, tunapindua pindua baraza za kichawi. Rapasokotoya emakamatorobo ripasakatoyaba, kila baraza, baraza za kichawi, baraza za kichawi rekandarabakapa, wakaketi wakasema, wakaketi wakaongea, ninatangaza kwa jina la Yesu, haijalishi mazungumzo yao, napindua kwa jina la Yesu. Ramasokotoyaba ekandarabababa, wao na vikombe vyao, wao na vyakula vyao, rekandarabosakapa na pandoshe kitu rabasokotoya. Yandarabakapa repakarabosa. Imeandikwa watakusanyika, lakini sio kwa shauri la Bwana. Wote watakayokusanyika kwa ajili ya Jerusalem Apostolic City wameanguka chini yetu. Natangaza kwa jina la Yesu, rema sokoto yaba, awe mwanamke, awe mwanamume, awe kijana, awe mtoto, awe mzee, rekandarabakapa rubashakato ya emandarabakapa ruko shatarababa, wote wako chini. Rekandarabakapa, tunapindua pindua, tunapindua pindua rekandarabakapa, kazi yao ni bure kwa damu ya mwana kondoo, kazi yao ni bure. Rama sokoto yaba, watashindana lakini hawatatushinda kwa sababu aliyo upande wetu ni mkubwa kuliko wao. Natangaza kwa jina la Yesu, kila mashindano yaliyokuwa yameandaliwa katika ulimwengu wa giza, rama sokoto yaba emandakapapapa rikandarabosakapa, wakasema ni nani Kuangusha Johni, hebu ni nani atakuangusha mtu fulani ndani ya huduma hii? Natangaza kwa jina la Yesu, ramba sakatoria baba, hakuna kitakachotokea. Kila wanawake wa kichawi walioandaliwa mashindano namna gani ya kuangusha vijana ndani ya huduma hii, reka mdarabosakapa, kila wanaume wa kichawi waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuangusha mabinti ndani ya huduma hii, tunapindua meza yao, reka mdarabosakapa, maandalizi yao yote tunayabandorobosaka, tunayapindua pindua katika damu ya mwana kondoo. Wote ambao Bwana waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuja Bwana na kuleta sumu Bwana ndani ya huduma hii, tunapindua pindua meza, tunapindua Yandarabakapa, awandarabosakapa, kazi yao ni bure, kazi yao ni bure katika jina la Yesu. Sisi ni wakubwa kuliko wao, sisi ni wakubwa kuliko wao, sisi ni wazee kuliko wao katika damu ya mwana kondoo. Hawataishi wala hawatasimama mbele ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Rekandarabakapapa, remandarabasakapa, kila mwanaume aliyotumwa kwa ajili ya kuja Bwana kuleta shida ndani ya huduma hii Bwana, rekandarabakapapa, kwa wanawake Bwana, kwa wamama, kwa mabinti, katika jina la Yesu tunamsambaratisha kila mwanamke Bwana aliyoleta Mungu wa rehema katika huduma hii Jehova, kutoka kuzimu na mawazo mabaya kwa ajili ya kuja kuleta shida kwa wababa na vijana, tunapindua Bwana na tunamsambaratisha katika damu ya mwana kondoo. Rima sakato yaba, awe ni mtoto mdogo, tunasambaratisha Bwana, mipango haitatimia, kazi zao ni bure katika damu ya mwana kondoo. Rama sakato yaba, ndani ya huduma hii hakuna watu maskini, haijalishi Bwana wa rehema wametoka kwenye hizo familia wakamdaraba kababa, hakuna mauti itawakuta katika jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa. Rekandarabakababa rima sakato ya baba, sema kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Mungu wa neema ametenda jambo jipya katika maisha yako. Nasema Mungu wa neema ametenda jambo jipya katika maisha yako. Nilipokuwa naomba, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia omba hivi, sema niwalete watendakazi kama hao tayari ulionao. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! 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 Nasema Mungu analeta watendakazi kama wewe tayari. Manake Bwana alipokuangalia ananiambia kwa wao ni mpaka sasa umejenga na wao. Na wao ndo hapo ulipofikia. Na wao wote wanaleta nauli. Wanaleta mpaka kodi ya kukaa mahali mlipo na wao. Sasa sema leta watu kama wao watakayotenda kama wao. Nami nasema kwa jina la Yesu, watu kama wewe wanakuja, wakutenda kama wewe pia wanakuja. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Haleluya. Mahali pekee ambapo mtu anaweza akafanikiwa ni kanisani. Sehemu pekee mtu anaweza akafanikiwa ni kanisani. Hata kama kwenye ukoo wenu walisema hakuna watu wanaweza wakainuka, Bwana amesema ataleta watendakazi kama wao. Manake kama wewe, aya, watu hawajanielewa. Mungu analeta kama wewe. Mungu analeta kama wewe. Kama wewe Mungu analeta. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Manake tukimwona mtu akija hapa mgeni akasema nimehamia hapa, akiwa na gari kubwa, uwe na uhakika hata wewe una ya kwako, kwa sababu Bwana amesema naleta watu kama wao. Ayaya, watu hawajanielewa. Hii ndio lugha ya Bwana ya kusema nimesikia, nitafanya kwa ajili. Yaani wale wanayokuja wanafika hawana kitu special isipokuwa walivyo navyo na sisi tunavyo. Hata kama bado havijajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili, tunavyo tayari na tutavileta na tutavifanya na tutavimiliki na tutavionyesha. Uwe na amani katika jina la Yesu. Uwe na amani katika jina la Yesu. Kwa kuwika kwetu, kuwika kwetu, Bwana zifunike maisha yako. Nina raha sana jioni ya leo kwa sababu mbingu ikisema imesema. Haya, watu hawajasema amina. Mbingu ikinena imenena. Mbingu ikiongea imeongea. Ikithibitisha imethibitika. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ndio maana nikaja kuomba nikasema naongea, nathibitisha na natangaza.